Oya, tunaufungua huu mnyama hapa, tunakutana na mtoto mmoja hivi wa kishua. Huyu mtoto wa kishua anaitwa Mary. Akamwambia, oya we vipi? Huoni kama kuna mtu anagonga mlango toka kitambo? Basi mlinzi anaenda kufungua mlango. Huyu bidada anaitwa Kamila. Kamila akamwambia kwamba mimi nimeomba kazi na nimeambiwa nije. Akafungia akamuuliza bosi, kuna dada anaitwa Kamila amemwambia aje hapa? Mruhusu aingie. Basi akaruhusiwa mpaka ndani huko. Akaanza kuulizwa maswali. Ehe, vipi una cheti cha kazi? Basi bidada akasema kwamba yeye hajasoma lakini yeye ni mzoefu kwenye hizi kazi za ndani. Basi bidada akaruhusiwa na akaambiwa kwamba hapo umepata kazi na umemwona yule pale kwenye picha ni kakangu marehemu, kwa hiyo karibu sana. Basi bidada akamwambia sawa, ngoja nikajiandae. Hawe kazi umepata. Haya, time nyingine tena hii tunakutana na bidada mmoja hivi anaitwa Trisha. Huyu Trisha kama ameingia kwa kuforce hapa. Mlinzi akamwambia wewe nani? Trisha akasema wewe, mimi ndio mwenye nyumba, haina haja ya kujitambulisha. Wewe kwani unanionaje wewe? Time hizo hizo kanakuja, oh wifi. Ha, wifi vipi? Wifi, mbona mimi sikutambui wewe ni nani? Sikujui wewe unaitwa nani, labda tutambulisha. Jamani wifi, mimi ni mchumba wa kaka yako marehemu. Kwa hiyo nimekuja hapa jamani. Ah, wifi sawa, karibu basi. Lakini kwenye msiba sikuona. Najua nilikuwa nimesafiri nimeenda England, kwa haya tuingie zetu ndani. Basi akawa anaingia humo ndani, akakaribishwa hapo. Mlinzi yeye akaenda kufunga zake geti, na huko akiwa anashangaa tu, he, kakake kumbe ana mchumba. Haya bwana, time hizi hapa basi yeye huu bidada Trisha akawa anamwambia kwamba unajua miaka ya nyuma nilikuwa napigaga sana na kaka yako story, akaniambia kwamba ana mdogo anaitwa Mary yuko St Mary's. Kwa hiyo kumbe ndio wewe Mary. Ah, Mary akasema ndio mimi hapa. Basi akawa anagonga mastori hapo, akawa ameitwa hapo Kamila. Kamila akaja hapa akatambulishwa, akasema huyu hapo ni mchumba wa marehemu kakaangu, kwa hiyo hakikisha unamhudumia, atakaa hapa kwa kipindi chote, hakikisha unamfanyia uangalifu, sawa, usijali, sawa my dear, nitakusaidia kazi. Ah jamani, kumbe wewe ni mzuri. Ah, sie wifi, nimetokea kukupenda ni sie. Basi wifi akamletea perfume hapo, yani zawadi, na hakuishia hapo. Huyu Trisha akamletea huyu mfanyakazi naye akampatia bonge la zawadi. Yeye Mary anashuhudia tu, na upande wa nje huku basi mlinzi akawa amechili hapa, ametulia na gonga story na bosi wake. Yeye Trisha akaja akampatia mlinzi bonge la zawadi na akamwambia, sikiliza we mlinzi, hakikisha unakaa mbali na wifi yangu, sawa? Umesikia eh? Yaani fanya hivyo, ole wako juu mzoezoee, maana walinzi hamnaga akili. Basi na yeye hapa wifi yake akasema usijali wifi, mimi nampatia tu zawadi kiupendo tu, basi pokea hii zawadi. Unajua mimi nawapenda sana wafanyakazi wangu. Mida mingi ya usiku hii mshikaji hapa akashangaa kama kuna uvamizi umeingia humu ndani ya mjengo, atakuwa nani? Basi akawa amebeba lake lungu anakuja kuvamia hapa, nusu amtwange hapa. Alikuwa ni Kamila. Kamila akasema nilikuwa narekebisha hapa bomba la maji ya machafu, maana ilikuwa yanaenda sehemu ambayo sio. Basi yeye mshikaji akajitambulisha pale na akasema yeye yuko hapa muda mrefu, anaitwa Olasi. Basi Olasi akamtokea kumuelewa sana bidada Kamila. Time mingi hapa basi Trisha akasema aisee, mpango wetu tayari na nimekuja kwenye huu mjengo jamani. Madam vipi? Sikiliza sasa, kuna kafanya kazi kamekuja hapa. Hebu ngoja nikajibu. Fanya kazi anashangaa, huyu dada mbona amebadilika. Trisha akamwambia, oh sikiliza, siku nyingine make sure unagonga mlango unapoingia kwenye chumba changu, sawa? Alafu usiniite Trisha, niite madam, sawa? Haya madam. Asubuhi mapema hii hapa basi mshikaji hapa Olasi amelala zake hapa. Basi anakuja Kamila anamletea msosi, au zungumzi jambo lolote ile, anaondoka zake. Mshikaji ametokea kumuelewa bidada. Oya, noma sana. Mida mingi hapa basi tunakutana na Trisha. Trisha yeye anapiga story na huyu wifi yake Mary na anamwambia mfanyakazi, vipi njoo tule pamoja jamani, mimi napenda kula na mfanyakazi, haina haja kuwanyanyapaa, sawa? Basi Trisha yeye inaonekana na roho nzuri kinoma, na mnaambiwa isemze baba. Oya, ni noma. Anasema yani mimi siwezi kumbagua mfanyakazi, basi tupate kula pamoja, tu enjoy, haya ndo maisha yenyewe. Basi huku jikoni anamfuata na anamwambia, sikiliza, usifikiri kwamba kweli mimi nitaka nile na wewe, yani mimi sikupendi kinoma noma na kuchukia ile mbaya yani. Oya sikiliza, ukiniona yani jua kabisa umeona simba. Afu sikiliza, yani mimi napokufanyia wema na usije ukamwambia kwamba mimi nakuchukia, sawa? Yani mimi nakuchukia kama mavi, kama kinyesi, nakuona kama kinyesi tu. Aya, mwisho wa siku akaondoka. Bidada anataabika hapa, anakuja Olasi. Olasi anamwambia vipi, nimekuja kuchukua chakula, mbona hujaniletea chakula? Bidada anasema yani unajua nimesahau tu, naomba nisamee tu kakaangu. Basi akamwambia sawa, usijali, lakini niambie nini ambacho unapitia, inaonekana una wasiwasi mkubwa. Basi mshikaji akamwambia basi wewe niletee tu msosi. Mida mingi hapa basi bidada akawa anapiga zake simu kwa shosti wake, akamwambia shosti, ndio hivyo sasa hivi, yani mimi nataka kila kitu ninachokitaka. Akamwambia we Kamila, hebu niletee juisi. Umesikia eh? Nikafanya kazi kangu bwana, nakatumikisha kinoma noma. We Kamila, juisi gani unaniletea mimi? Nimekwambia niletee juisi mimi ya embe mimi.
Madam, umesema nilikuletea juisi ya embe. Muda huo bidada Mary anajua kama kuna ugomvi. Jamani, kuna nini hapa? Nini kinaendelea? Ah, samahani, unajua nini? Yaani kuna vitu vilikuwa vimeenda tofauti. Alafu sikiliza, mtoto mzuri, basi chukua hii juisi utakunywa wewe, mimi nimeshiba juisi. Yani anajifanya ni mwema kwa Mary. Mary akasema, wifi, nisikia kama una panic. Akasema hapana, sija panic, ni harakati tu za kumbembeleza anywe juisi, alikuwa ananigomea. Basi yeye Kamila anakuja zake kukona, anafumaniwa na Mary, anaulizwa vipi, uko poa? Mbona kama uko poa? Niambie. Kamila anataka kuzungumza jambo hapa. Kanakuja haka ka Trisha kanamwambia kuna simu yako hapa. Kaongee nayo. Akamempa simu ya rafiki yake, akamwambia sikiliza wewe. Oa, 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 nakwambia hivi, yani hakikisha unakaa mbali na Mary, usije ukamwambia kitu chochote kile. Haya. Leo bidada analia, anaulizwa nini, anasema mlinzi amenifokea. Mary anakuja kumwambia, we mlinzi una akili, unamfokea wifi yangu? Hivi wewe unajua uchungu wa mawifi wewe? Tena uje urudie tena. Da, mshikaji anashangaa, vipi mbona anaonewa mimi namna gani? Basi leo hii anakuwa anasikitika. Anakuja hapa Kamila anamuuliza, vipi mbona unasikitika Olasi? Olasi amjibu kitu chochote kile, anasema mimi nashangaa tu huyu sijui wifi yake na bosi amekuja kunimind kwamba mimi nimempiga, nimemtukana, wakati yeye mwenyewe ndo alinitukana. Akamwambia sikiliza, wewe usijali, ndio tabia ya mabosi. Mabosi wengi wananyanyasa wafanyakazi, sawa? Kwa hiyo wewe vumilia tu. Haya basi, mshikaji anatabasamu na anakubali kula chakula hiki. Wakati anafunua tu chakula anakuja Trisha anasema, wewe unataka ule nini? Unataka kula? Basi akauliza, wewe unafanya nini hapa na mlinzi? Au ndio mambo yenu mnayoyafanyaga siku zote? Basi yeye Trisha anabaki anawalaumu tu hapa. Kamila anashangaa, wewe bosi vipi? Oh, sikiliza, nani bosi wako? Wewe sikiliza. Basi time mingi hapa basi hao wawili wanaangalia zao sinema hapa. Wanaangalia movie ya djpanado. Oh, djpanado anakiwasha Tanzania. Basi yeye Mary akawa anamsifia sana djpanado hapa, akawa anacheka. Hapa Trisha akaona wivu, akaja katikati yao akakaa hapo. Basi tunaambiwa Trisha ni noma. Bidada ikabidi tu aondoke zake, maana amepewa onyo kubwa sana kwamba asimzoee sana. Basi yeye Trisha akawa kama vile anawapenda, akasema, hey, wewe mbona unataka kuondoka? Njoo tuangalie movie. Bidada akasema hapana, mimi movie naijua. Hey, jamani tuangalie djpanado anavyotafsiri. djpanado anajua eti. Basi wakawa wanamtazama tu pale djpanado kwenye TV. Basi wao wanafurahia maisha, wanaenjoy kinoma noma. Mary hajui kama Trisha anampaga mambo ya ajabu Kamila. Basi mida mingi hii hapa basi Trisha yeye anawasiliana na rafiki yake, anamwambia rafiki yangu, yani hivi ninavyokuambia sasa hivi mambo yamewaka, yani sasa hivi mimi nimekuwa ni bosi, na cha ajabu wifi mwenyewe huyu haelewi chochote kile kama mimi na cheat tu, mimi nadanganya, yani hajui kama mimi ni muongo. Haya bwana, michongo ya Trisha yeye ni kuja kumiliki huu mjengo pamoja na mali zote. Mida mingi ya usiku hii hapa basi bidada anakuja kuketi na mlinzi, mara anaitwa, lakini mwamba akasema mimi ngoja nikuvalishe hii bangili. Basi kama amevishwa pale bangili, akamwambia oya, mimi nakupenda. Oya, mshikaji kamfungukia, na bidada akasema mimi pia nakupenda. Mara akasikia hey, Kamila, Kamila, Kamila anaitwa. Oya, anakimbia mpaka sebleni hapa. Sasa kwa bahati mbaya Mary alikuwa amejibanza hapa. Mary akamuuliza, hey, wewe umetoka wapi hapo? Hey, bidada akasema jamani, nilikuwa nimetoka nje mara moja. Vipi? Kwa huko muda mrefu? Ndio, niko muda mrefu. Ah, naomba nisamee bosi. Ah, sawa, mimi nimekusamee. Haya, basi sawa. Basi niletee juice chumbani. Haya, leo asubuhi mapema hii basi bidada tayari alishaanza kuendesha na ile gari. Basi aliyekuwa anamuendesha ni mlinzi, akapokea simu akawa anaongea pale. Oya, sikiliza. Yaani sasa hivi nakwambia anaendeshwa hadi na gari, yani Range Rover yani. Oya, hii ni kama V8. Oya, noma sana. Bidada anasema wewe sikiliza, hebu niwaishe nyumbani mara moja. Ah, samahani tajiri, ngoja nikuwaishe. Basi funga vioo hivyo. Anafunga vioo anamfikisha mpaka nyumbani hapa. Oya, sasa hivi unaambiwa kwamba yeye na ndinga, yeye na safari za hapa na pale hazimchoshi kwa sababu anatembelea makalio. Muda huo Mary anakuja, oh wifi wao. Jamani wifi umetoka wapi? Jamani wifi, usina tembea tembea. Jamani sikiza, nimetoka kuwanunulia zawadi, kwa hiyo usijali. Sawa, simu yake ikawa inaita pale, anaenda kuipokea. Sasa yeye mlinzi na huyu bidada kama wanajuana, wanaulizana vipi, nini kinaendelea? Basi ni kama wanajuana hivyo, akasema tutajua mbele ya safari. Haya bwana. Okay, time mingi ya usiku mshikaji anakuja kumwambia huyo mchumba, sikiliza, unajua nimekumisi sana. Kama vipi mimi nahitaji hata uje ulale kule Kisamkela nakolalaga. Jamani, unataka nije nilale huko? Bosi anaweza akanikuta. Ah, hawezi kukuta bwana, sio mara moja tu. Na hizi mbu vipi? Na zile zinataka tuanze kujifunika neti huku tunaongea. Leo asubuhi mapema mzigo unatutupa hapa. Sasa kaka yake na bidada akawa amekuja hapa. Sasa ni nani kaka yake hapa tutamjua, na alisema kaka yake amefariki. Oya, bidada anauliza, wewe vipi? Wewe ni nani? Mbona sikujui? Ah, mimi sielewi wewe nani. Sasa cha ajabu ni yule mlinzi. Oya, bidada anakuja kushtuka ni yule mlinzi Olas. Hi, wewe sio ni Olas mlinzi? Vipi mbona umepanda gari afu umevaa hivyo? Jamani wao kaka, kaka, kaka huyo amependeza.
Jamani kaka karibu. Bidada anauliza huyu ni nani? Kaka karibu bwana. Huyu ni nani nauliza? Vipi? Wewe Olas? Sikiliza, huyu ni kakaangu. Niliwaambieni kaka amekufa, huyu ndo kakaangu. Kakaangu kabisa. Alikuwa anatafuta mpenzi wa kumoa. Huyu ni kakako anatafuta mpenzi. Mshikaji akavua kwanza miwani. Na huyu dada kumbuka alikuwa anamdharau sana huyu mchizi. Mchizi alijifanya ni mlinzi ili ampatie mke bora. Na akamwambia sikiliza, mke bora nishampata, twenzao. Twenzao mzee baba. Bidada pressure ile nini? Oya anakuja zake kuzimia hapo. Jamani sasa mimi ningeolewa jamani. Nilikuwa namdharau kumbe ndio utajiri. Haya, mwamba anakuja kumwangalia mpenzi wake hapa Kamila. Kamila hajui chochote kile, anapika zake hapo. Mwamba anakuja kumtekenya. Oh wow. Bidada anashtuka. Wewe Olasi unafanya nini sasa hivi? Kumbuka bidada hajui kama huyu ndio mwenye mjengo. Akamwambia Olasi, afu umependeza. Muda huo anaingia Meli. Jamani bosi, mimi sikutaka kufanya hivi bosi. Ah, usiogope, huyu ni kakaangu. Kivipi? Ndio, mimi ni kakake na Meli, naomba tuzungumze. Basi hawa wawili wanakuja kudiscuss hapa, vipi? Umeshampata mke bora lakini umemwonaje huyo? Mimi huyu nimemwona ni mke bora, lakini huyo mwingine huyo Trisha simtaki kabisa. Bidada akasema ndio hivyo. Yaani Trisha kweli alikuwa anakunyanyasa afu kuniambia mapema. Mbona ningemtimua? Muda huo Trisha anakuja hapa. Trisha anakuja kuomba msamaha. I say Olas, naomba nisamee. Olas akasema wewe sikiza, nataka nikwambie tu, hebu shika hizi pesa, kamata hizi pesa, ondoka, sawa? Sikutaki kwangu. Umesikia eh? Ondoka, sawa? Yaani sikuhitaji kabisa. Basi bidada anaenda kuchukua begi na anaondoka zake kinyonge hapo. Anakuwa anaaga kwenye huu mjengo jamani, huu mjengo jamani. Da, I say nimeshindwa kufaidi vizuri na nilikuwa nishaanza kufaidi. Wewe vipi? Unageuka geuka mara mbili mbili, hii nyumba yako, ondoka bwana. Basi bidada anakuja kuomba msamaha na mshikaji Olas. Olas anamwambia wanawake wengi nilikuwa nikiwachukua nikiwa tajiri, yani walikuwa wanakuja kunichukua mali, lakini mimi nimegundua kwamba wewe ni mwanamke bora kwangu, na kuomba basi nikubembeleze jamani kipenzi. Basi mingi wanapata msosi. Sikiliza, oya, hebu kaa chini basi tule chakula pamoja. Bidada yeye anagoma, anasema hapana, mimi sitaki. Dada amekataa. Kwa nini mshikaji Olas alimficha muda wote huo? Yani anajifanya kama ni tajiri maskini, kumbe ni tajiri. Akasema mimi siwezi kabisa kukaa na nyie matajiri, sawa, naomba niondoke zangu. Basi bidada yeye anaondoka zake aenda kulia jikoni. Jamani, mambo gani haya sasa? Mshikaji Olas anaulizwa vipi? Olas ajibu jibu lolote lile aisee. Lakini kaka vipi, huyu mwanamke yuko sahihi kabisa eh? Sumo ungejitambulisha mapema. Basi mshikaji amjibu kitu chochote mdogo wake, yeye anaondoka zake kwenda kuzungumza na bidada. Sasa kamlinzi kakajua na kenye kanza akapata doto. Oya sikiliza, oya ujue mwenyewe na kumind hiyo bangili ulivalishwa na nani kwanza? Sasa kamwamba na kenye kaanza kumtupia sound hapo. Oya hivi nimetokea kukuelewa ujue, yani nakutaka bwana, unajua sisi ni wafanyakazi, wewe mfanyakazi, mimi mwenyewe mfanyakazi. Jamaa hajui kama ni mke wa bosi. Akamwambia wewe vipi, mimi sikuelewi, unielewi nini bwana? Unawaza nini? Hey, madam. Madamu kama anawaza, hapana, mimi ni mke wa tajiri sawa. Kwa mambo yatakuwa poa tu. Jamani sawa, hata mara moja moja tu na enjoy najilamba. Mlinzi ametokea kumuelewa bidada mfanyakazi mwenzake. Ajui kama ni mke wa bosi. Oya, mshikaji Olasi ametulia zake kwenye bedi hapa. Mdogo wake amekuja na anamuuliza vipi, unajifikiriaje? Si umuombe msamaha, ufunge ndoa. Mshikaji Olasi anamwambia ndio, nitamuomba msamaha alafu tutafunga ndoa. Basi bidada yeye anamwambia hii ndoa nahitaji tushirikishe ndugu, sawa? Ndugu waliobaki tuwashirikishe ndugu wa vijijini na wenyewe waje hapa. Mshikaji Olasi akamwambia nachoka mimi na sielewi sasa hivi, sijui atanielewa tena Kamila, maana sasa hivi kila anachomwambia ni kama anielewi. Mdogo wake akawa anamtuliza tu pale, akamwambia sikiliza, namuomba Mungu kila kitu kiwe sawa na hakuna kitu chochote ambacho kitenda tofauti. Mshikaji anamwambia basi sawa, yeye analala. Kaka unalaleje bwana, tumalize jambo hapa temingi. Basi mzigo unatupa hapa. Bidada akaendelea kusafisha. Leo asubuhi mapema mshikaji anakuja zake hapo, anampita bidada. Bidada anamsalimia lakini mshikaji amenuna. Da, bidada anawaza vipi? Anatokea mdogo wake ambaye anaitwa Meli. Meli anamuuliza vipi? Umeamkeje? Bidada anasema nimeamka vizuri. Sasa Trisha anakuja leo tena kwa mara nyingine, anasema jamani, sikilizeni, mimi nimekuja kuomba msamaha, naomba tu nisamehe kama nilikuwa nakunyanyasa nini, nimekuja kuomba msamaha, eti mimi ndo nakupenda, mimi ndo nakuhitaji. Mwamba akasema unanihitaji mimi? Wewe una akili wewe, Kwa nini usingenipenda kipindi mimi ni mlinzi? Mshikaji simu inaita, anapokea simu anauliza naongea na nani? Basi hakikisha makampuni yote kesho tunafanya kikao, kesho nitaanza kazi rasmi. Jamani kumbe kweli tajiri. Jamani kweli tajiri. Basi mshikaji akaamua kumuita mlinzi aje amfukuze hapa. Akamwambia mlinzi, Mfukuze huyo, usimtake. Oh, madam, sikiliza, ondoka hapa. Nimeambiwa na tajiri uondoke. Ondoka bwana. Usikaniharibia kazi bwana. Ondoka bwana. Kama vipi nipende hata mimi mlinzi bwana, maana mimi mwenyewe natafuta jiko. Trisha naomba msamaha tu pale jamani. Kaka Horace nisamee basi my dear, kipenzi. Basi yeye Horace akaweza kumfukuza. Basi mdogo wake na Horace anakuja kuzungumza na Kamila, wanakumbatiana hapo. Sasa wao wako juu ya gorofa, mshikaji anagundua kwamba bidada labda anatoka na mlinzi, anaenda kumfokea kinomanoma na anamfukuza kabisa bidada. Oya, noma sana, wivu wa mapenzi ni noma. Sasa mwamba anakuja kugonga mlango, labda amwambie kwamba asiondoke, lakini bidada tayari ameshakusanya kila kitu chake, maana ameambiwa anatoka na mlinzi. Akamwambia sawa, nakutakia maisha mema, maana unasema mimi natoka na mlinzi wako. Hapana, sijamaanisha hivyo. Hebu sikiliza, nakuomba baki Kamila. Kamila akasema amna, mimi nitusi, umeniambia natoka na mlinzi. Baada ya siku mingi kupita, mshikaji ni mitungi tu anashindia kwa sasa. Tayari Kamila ishaondoka mzee baba, na ni yeye ndo amesababisha kwa ajili ya wivu wake wa kijingajinga. Oya, haya mapenzi, hakikisha unapomtumia mtuhumu mwenzako uwe na ushahidi wa kutosha. Haya, angalia hapo, mshikaji ameamua kumfukuza mpenzi wake pasipo kujua kwamba ni uongo mtupu, atoki na mlinzi wala nini, ila ni jila tu za mshikaji ndio zimsababisha mfukuze yule bidada. Oya, mwamba amelewa tilalila, basi anavutwa hapa, anakuja kuletwa hapa na anakuja kufunikiwa na mdogo wake. Mdogo wake anashangaa mitungi kila siku. Huyu mwamba atakuja kudedi siku moja ise. Mitungi na yenyewe ukizidisha, yani unaweza ukadedi. Basi mwamba akawa amelala hapa na bidada anakuja kuzungumza naye siku nyingine. Mwamba amepata ufahamu, anamwambia sikiliza, kama vipi mtafute tu Kamila, maana sasa hivi utakuja kufa aisee, kakangu bado nakupenda na wewe ndio tegemezi hapa. Basi muda mwingi bidada akamtafuta Kamila na akaja kuzungumza hapa. Kamila akasema mimi nimekuelewa, nitarudi sawa, lakini sio kwa saizi. Najua kakako anapitia wakati mgumu. Ndio wifi, kaka anapitia wakati mgumu, tafadhali nakuomba nenda kakomboe maisha yake. Tabu hizi Trisha na yeye alikuwa anakuja kwenye hii hoteli. Trisha anakuja kuomba msamaha hapa. Akasema jamani wapendwa vipi? Oya wapendwa nini, ondoka tukutaki hapa. Nani amekualika? Bidada kavua miwani. Jamani, naombeni mnisamehe kwa yote ambayo nimewatendeeni. Ndo najua sasa hivi kama umetukosea, ndio. Unajua siku zote mtu akigundua makosa yake msamehe. Kwa hiyo mimi nimegundua makosa yangu, naomba mnisamehe. Basi wao wakamsamehe na yeye Trisha akawa anaondoka zake aisee. Oya ni noma sana aisee. Asema hivi Trisha na akili, lakini mimi mwenyewe nimemsamehe. Basi na yeye pia Kamila akasema nimemsamehe. Haya bwana. Baada ya siku chache kupita, unaambiwa kwamba Kamila amesikiliza ushauri wa mdogo wake na Horace. Horace anashangaa kumuona Kamila. Sasa Kamila anashangaa, wewe unasema unataka kunioa? Mwamba anasema ndio, mimi nataka nikuoe. Kwani kuna jambo gani baya? Basi bidada akasema mimi ngoja niondoke zangu. Oya sikiliza, mimi nataka tufunge ndoa. Kwani hauko tayari? Bidada anashangaa tu hapo. Mwamba akajieleza pale, akatoa saundi zake hapo nini. Basi bidada akamuelewa. Oya unaambiwa yani mapenzi ni ya moyo. Unaweza ukamchukia mtu lakini kama unampenda ndani ya nafsi yako basi hauwezi ukamchukia hata siku moja. Basi unaambiwa hawa wakawa wamependana. Bidada akakubali kuolewa na Horace. Oya mwisho wa siku bidada anafaulu mtihani kuolewa na tajiri. Tajiri anapiga kisi, bidada anasema hey, sikiliza kaka, usipige busu, hebu ngoja nende chumbani alafu nyewe muendelee. Ngoja kwanza mdogo wangu aondoke. Alafu sikilizeni, nyie wawili kumbe mlikuwa mnapendana eh. Sasa kaka, huyo ndio mke wako wa maisha sasa. Yaani amekupenda kwenye shida. Oya, ngoja nikupige busu. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Tera studio wako mimi naitwa DJ Panado Zera kutuliza maumivu. Ulikuwa nami mwanzo wa kituo mpaka mwisho wa kituo. Oya, drop comment yako hapo. Unatazama mzigo ukiwa wapi? Oya, sina cha ziada, nikwambie tu in case mwanetu kama bado hujasubscribe, bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe ili kujiunga na hii familia ya E5 Bits Recap. Oya, sema nini wanetu, acha tuwachane. Oya, sikilizeni wanetu, sikiliza wanetu. Oya, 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 oya familia. Oya basi, kama wewe ni mwigizaji na unatamani kutimiza ndoto zako, yes, tutafute kupitia namba hii hapa 0754211152, yani itapita hapo chini, utatuma picha tatu kupitia WhatsApp na video utajirekodi video moja utatuma. Okay, lakini hii ofa ni kwa kazi wa mjini Dar es Salaam. Tunahitaji wasanii kama 10,000 hivi. Yaani kuna filamu moja hivi tutaka tufanye filamu moja ya wasanii wa kijiji. Oya, sina cha ziada, nikwambie bye bye.